Mfahamu Malcolm X, Marekani mweusi, aliishi bila uhuru akafa bila uhuru. Mwandaji ni Bahati Samuel. Mimi naitwa Ananias Edgar. Malcolm X, baada ya kuzaliwa wazazi wake walimpa jina la Malcolm Little. Yeye akajiita Malcolm X. X ikimaanisha jina halisi lililopotea la mababu zake wa Afrika, ambao hakuwahi kuwajua. Maana kwake jina la Little liliashiria utumwa, na ni baadaye alipobadili dini na kushiriki hija huko Maka, Saudi Arabia, alibatizwa jina la Al-Hajj Al-Malik Shabazz. Malcolm X alikuwa mtu mwenye ushawishi. Alizaliwa Mei 19 mwaka 1925 huko Omaha, Nebraska nchini Marekani, akiwa ni mtoto wa nne kati ya watoto wanane wa Earl Little na Louise Norton Little. Aliyelelewa katika imani ya Kisabato na mama yake Louise. Baba yake mzee Earl Little alikuwa mchungaji asiyeogopa kusema ukweli. Wakati huo akipata ushawishi wa harakati za Marcus Garvey, Earl alisaidia sana kudai haki za watu weusi nchini Marekani, akiongoza kundi la The Black Nationalists. Wazazi wake waliishi maisha duni, yasiyokuwa na uhuru, ya kubaguliwa na yaliyokumbwa na mikasa mingi na hatari dhidi ya uhai wao. Miaka 1925, wakati Malcolm akiwa mchanga, wazazi wake walilazimika kuyahama makazi yao mara kwa mara kukwepa mipango ya mauaji kutoka kwa makundi ya watu weupe. Mwaka 1929, familia ya Malcolm ikiwa Michigan, Marekani, ilivamiwa na kundi la wazungu wenye chuki, wakachoma nyumba yao huku na familia wakinusurika kwa kukimbia kusikojulikana. Miaka miwili baadaye, Malcolm X akiwa na umri wa miaka 6 tu, alishuhudia baba yake kipenzi akiwa ameuawa na kutupwa kando kando mwa barabara na watu wasiojulikana, huku polisi wakitupilia mbali madai ya familia ya kutaka uchunguzi ufanyike ili kumbaini aliyehusika na mauaji hayo. Badala yake polisi walisema mzee Earl alikufa kwa kujinyonga. Kifo cha kustajabisha na cha ghafla cha mzee Earl kilimsababishia ugonjwa mtindio wa ubongo mkewe Louise Little na kumlazimu abaki kwenye kituo cha matibabu cha wagonjwa wa akili kwa zaidi ya miaka 20, akiwacha akina Malcolm na nduguze kama yatima wakiishi bila baba na mama. Kuanzia hapo maisha ya Malcolm yalisongwa na masumbufu na mikosa kila aina. Malcolm alichukuliwa na kulelewa katika kituo cha kuhudumia watoto wasio na uwezo, na huko ndiko alikopata elimu yake ya sekondari. Akiwa masomoni, Malcolm X alijawa na shauku ya kufikia ndoto yake ya kuwa mwanasheria punde baada ya kuhitimu masomo yake. Alivunjika moyo katikati ya masomo yake na kuamua kuacha shule baada ya mwalimu wake mzungu kumwambia yeye kama mtu mweusi asingeweza kusomea masomo ya sheria na akafaulu, licha kuwa alikuwa na akili sana darasani. Mwalimu huyo mzungu akazidi kumsisitizia asome ufundi seremala, akimshawishi kuwa kazi ya useremala hata Yesu pia alifanya. Sasa hapa sijui hata wazungu waliamini au mpaka leo wanaamini kuwa Yesu alikuwa Mwafrika, najaribu kufikiri tu. Akiwa na umri kati ya miaka 14 hadi 21 baada ya kuacha shule, Malcolm alienda Harlem, New York kutafuta mwelekeo mpya wa maisha na akaanza kufanya kazi ya kung'arisha viatu kwa muda kabla ya kuhamia Boston na wenzake wanne kutafuta unafuu zaidi wa maisha. Baada ya kufika Boston, Malcolm akiwa na marafiki zake aliamua kuyaweka rehani maisha yake, akisukumwa na hali ngumu ya kimaisha, kufanya kazi hatari na za ajabu zikiwemo kuuza madawa ya kulevya, kucheza kamari, wizi, uasherati, kuvuta sigara. Na ilipofika mwaka 1946 alihukumiwa na kufungwa jela kwa kosa la ujambazi. Akiwa gerezani, Malcolm alisema shule yake ilikuwa ni vitabu na maktaba nzuri. Alitumia maisha yake huku akisoma, akihimiza azma yake udadisi, maana aliamini kuwa elimu ni pasipoti yake ya baadaye, kwani kesho ya mtu iko kwa ajili ya wanaojitayarisha nayo leo hii. Alikutana na John Bembry gerezani, rafiki aliyependa kusoma vitabu vya imani ya taifa la Kiislamu.
Akamshawishi na hatimaye akavutiwa na mafundisho ya imani hiyo iliyoongozwa na Elijah Muhammad, ambayo kimsingi ilifundisha na kutetea haki, uhuru na kuwafanya watu weusi nchini Marekani wawe na nguvu katika nyanja zote za maisha. Mwaka 1948 Malcolm X alisilimu akiwa gerezani na kuwa mfuasi wa imani ya taifa la Kiislamu. Katika utetezi wake juu ya kubadili dini, Malcolm alisema yuko tayari kuyaishi mafundisho yoyote bila kujali nani anayasema, ili mradi yalenge kutetea usawa na kuleta ukombozi hasa wa mtu mweusi. Na baadaye mwaka 1952 alitoka gerezani kwa msamaha. Malcolm X aliingia gerezani akiwa Mkristo na akatoka gerezani akiwa Muislamu. Akateuliwa na kiongozi wa imani ya taifa la Kiislamu Elijah Muhammad na kuwa kiongozi mwandamizi wa misikiti ya Detroit, Boston namba 11, Boston namba 12, Philadelphia namba 7, Harlem, Springfield, Massachusetts namba 13, Hartford, Connecticut namba 14 na Atlanta, Georgia namba 15. Akitumia ushawishi wake mkubwa kuongeza kwa kasi idadi ya waumini wa Kiislamu kutoka 500 mwaka 1952 hadi 30,000 mwaka 1963. Umaarufu wake Malcolm ulitokana na kukubalika na watu wengi, ukazidi mpaka ukawa tishio kwa serikali ya Marekani na kwa kiongozi wake wa dini Elijah Muhammad.
Who taught you to hate the texture of your hair? Who taught you to hate the color of your skin to such extent that you bleach to get like the white man? Who taught you to hate the shape of your nose and the shape of your lips?
Ikapelekea makachero wa FBI kumuulika kwa karibu zaidi asije kuhatarisha ustawi wa serikali na maslahi ya watu weupe Marekani. Mwaka 1963 malalamiko kumhusu kiongozi wa taifa la Kiislamu Elijah Muhammad kutembea na wanawake sita yalimfikia Malcolm X alipojaribu kumshirikisha kiongozi huyo akitaka kuthibitisha tuhuma hizo. Elijah alimwambia Malcolm akae kimya asiseme chochote. Lakini baadaye Malcolm, kama mtu aliyeapa kusema ukweli na kutetea haki za watu, nafsi yake ilimsuta kukaa kimya alipoletewa malalamiko hayo na waumini hao kwa wingi, wakitaka wasaidie kupaza sauti kukemea vitendo hivyo. Basi bwana Malcolm akaamua kujilipua kwa kutoka hadharani kuanika kashfa hiyo na kukemea kitendo hicho. Akajikuta ametengeneza ufa usiozibika kati yake na kiongozi huyo ambaye kabla Malcolm aliamini kuwa ni nabii anayeishi. Chuki kapamba moto kati yake na kiongozi wa Nation of Islam. Malcolm imani yake kwa Nation of Islam ikafifia na hatimaye kufa kabisa. Akaamua kuondoka. FBI wakaingia kazini. Jumbe za vitisho na majaribio kadhaa ya kumdhuru Malcolm X yakashamiri. Akapata ushawishi wa kujiunga na Uislamu kamili wa Kisuni mwaka 1964. Huko Malcolm aliimarisha imani yake na kufikia hatua ya kuwa Marekani weusi wa kwanza kabisa kuhiji huko Maka. Akabatizwa jina la Al-Haj Al-Malik Shabazz. Baada ya hija yake ya Maka Saudi Arabia mwaka 1964, Malcolm X akiwa kwenye harakati za kueneza Uislamu na kudai usawa na uhuru wa watu weusi duniani, alibahatika kutembelea na kukutana na viongozi mbalimbali wa Afrika na kisha kushiriki midahalo mbalimbali huko Ulaya kabla kurejea Marekani. Alifika nchini Tanzania, Misri, Sudan, Nigeria, Ghana, Ethiopia, Guinea, Senegal, Liberia, Algeria na Morocco. Akiwa Sudan, alifanikiwa kuanzisha taasisi ya Muslim Mosque Inc. na baadaye shirikisho la Umoja wa Afro-Amerika, zote zikiwa na lengo la kuhamasisha mapinduzi ya kukabili ubaguzi dhidi ya watu weusi. Novemba 23 na 30 mwaka 1964 aliacha Afrika na kuhudhuria mwaliko wa midahalo nchini Ufaransa na huko Uingereza kabla ya kurejea Marekani mapema mwaka 1965. Wanamapinduzi wanaweza kuuawa, lakini fikra za kimapinduzi zitaendelea kuishi. Dalili za Malcolm X kuuawa zilianza mapema akiwa bado mdogo, na vitisho vikazidi zaidi alipokuwa akifanya harakati za kimapinduzi. Mnamo Februari mwaka 1965, akiwa nyumbani kwake na mkewe Betty na binti zake wanne, nyumba yao ililipuliwa na bomu, wakanusurika kwa kukimbia. Baadaye Malcolm akaamua kusafiri na kutembea kwenye harakati zake bila walinzi, Akiamini kuwa makachero wa FBI pamoja na Nation of Islam walikuwa wamewapandikiza baadhi ya walinzi wake kutaka kumua. Hata hivyo, wiki moja baadaye, Februari 21 mwaka 1965, majira ya saa 9 alasiri, Alhaji Al-Maliki Shabazz Malcolm Little, alimaarufu kama Malcolm X, akiwa kwenye ukumbi wa Audubon Ballroom, Manhattan, Marekani, akiwahutubia mamia ya wafuasi wake, alipigwa risasi zaidi ya 15 kifuani, kwenye bega la kushoto, mikononi na miguuni, na wanaume watatu wafuasi wa imani ya Nation of Islam. Akiwa na umri wa miaka 39 tu, wakati dunia ya watu weusi ikiendelea kumuhitaji zaidi katika mapambano dhidi ya ubaguzi, Malcolm X alitangaza kufariki dunia nusu saa baada ya kufikishwa katika hospitali ya Presbyterian New York, alikokimbizwa kwa ajili ya kuyanusuru maisha yake. Malcolm X akaondoka akawaachia majonzi wahanga wote wa ubaguzi duniani, huku wazungu wakigonga cheers kwa kumpoteza adui yao aliyewanyima usingizi kwa zaidi ya miaka 30 ya uhai wake. Malcolm X akazikwa na zaidi ya watu 30,000 katika makaburi ya Ferncliff huko Harlem, Marekani, akiacha mjane na watoto 7. Mwandaji ni Bahati Samueli, mimi naitwa.